Majamaa mko freshi barida, naitwa Deno hapa. So nimekuja hapa nimeita ex girlfriend wangu tuone kama tutasort out issues. Tulikuwa tumekosania juu ya madhe, alikuwa anaona ex girlfriend wangu ako na mambo ya drugs, alikuwa na abuse drugs sana sana, and then sisi ni watu wa familia ya church. So nimemuita hapa tuone kama tuta sort vitu out.
Hi guys, I'm Cindy. Nimekuja hapa nimeitwa na ex wangu. Na mtu akiitwa ukatai kuitwa, unaenda tu kenye unaitiwa labda ndio unaweza kataa. So acha nimeamua nikuje nimsikize nione kaa maybe ako na vitu different. Wacha tuone vile itakuwa.
Mambo baby.
Baby ndio gari ya kwenda wapi?
Si baby ndio.
Usiniite baby tafadhali.
Hatujakuwa tukiitana baby. Ala.
Tuongee kiformal.
Okay, so kwaje siku hizi? How is life outside there?
Niko poa labda eh.
Niko fiti pia. So I just felt like I felt like there is something I'm missing in my life. Nakumiss.
Oh, okay.
Nakumiss.
So ulikuwa unatakaje?
I want you back. That is it.
Hivyo tu.
Yes. There are a lot of things that we need to do together.
Uko serious?
Mm-hmm.
So umekaa tu hivi chini ukaona tu unitafute turudiane.
Yeah, nataka turudiane.
So nini imechange?
You know we are humans, we do make mistakes hapa na pale. So kuna najua wazazi wangu ndio walileta hiyo issue. It wasn't my fault personally. But ni wazazi wangu ndio walianza kusema wewe si msichana mzuri. Of which I came to realize you are a good lady compared to the other ladies wamekuwa wakiniintroduce kwao, but I don't see any value inside them. I just see a value inside you. That's why I need you back.
But the fact remains wazazi wako like sasa unafuata tu ulikuwa unatafuta dem juu ya wazazi ama ulikuwa unajitafutia ama ulikuwa unatafutia wazazi, sielewi.
You know, wazazi hawakunitafutia wewe. I was looking for a love life.
Alafu kuliendaje? I was there, vitu hazikuenda poa.
You know, at some point we have to listen to our parents.
Oh.
Eh?
Ah.
She's my mom, so I just had to listen to her.
So mbona ungekaa huko?
The kind of advice alikuwa ananiambia.
Mbona uko hapa?
I'm here to so that we can maybe sort out these issues that
Sa kama tukusort before ukawasikiza, sahii kuna difference gani tutakaa pamoja na work out? Hivi ku work out before sahii ita work out?
It will work out. I'm very sure. I'm very sure because as I can see right now, ukai mtu ni kama uliacha hizo vipindi za hizo kukuwa drunkard na hiyo kukunywa shisha, ama bado unaendelea?
We. Hey,
Because I think hiyo ndio ilikuwa inaleta issue na madhe. Juu madhe hatakangi vitu kama hizo.
So sitafaa niishi life yangu juu wazazi wako wanataka vitu ziende hivi na hivi. I thought ni mimi na wewe.
But me, I was not drinking. Ulikuwa unaniona nikikunywa.
So juu huku unakunywa, wazazi wako wakisema kitu unafuata.
Yeah,
Vile ulichoose kuside na wazazi wako kuside na mimi, ungefaa ukae huko. There's no reason for you to be here. Tunarudiana on which terms, on which like aje sasa?
You know, at some point, even if you tukiangalia hizi both sides, the other side unajua ni madhe ndiye alinilea, so
Si mimi sikulelewa na mamangu, si ndio?
You know, from your side wewe uko na mahali ulikuwa unaishi, ulikuwa unalelewa na mamako, si ndio? But malezi ilikuwa tofauti. So malezi ya kwetu na malezi yenyu tofauti. So inafaa ukikuja
So malezi yangu ni tofauti. Nisikize, malezi yangu ni tofauti juu I drink, I party. Si ulinipata nikiparty, ulinipata nikikunywa, ulipata nikitumia hizo vitu zote.
Inafaa you know when we are when like when we are married, inafaa unaachana na hizo vitu, you follow what I have with my family.
Jesus Christ.
Yes, that is it.
So umerudi alafu I still party, hata kama si sana, I still party, I still drink.
So Nataka nikurudishe.
Wazazi wako ni si wazazi wako bado wako. They are still the same same.
So do you mean, do you want them deceased? Do you want to see them deceased so that you can come?
No. Come on.
Eh?
See, like if unge huku ni defend hiyo time nilikuwa huko na hizo vitu zote nilifanyiwa, like
I tried by all means. I tried to explain to mother.
ulifanya nini?
I told her that she'll change with time.
So I have to change. Like nikae hapo lazima ni change.
I know change is inevitable, but it has to take time.
We?
Change, it has to take time. So I told my mom to give you some time.
So lazima niende huko.
Hmm?
If maybe si ati tunarudiana ama nini, lakini if things were to change ama nini, lazima nirudi kwa wazazi walinifanyia hizo vitu zote.
They are part of my family, my dear.
So how mi ndio nafaa ni change, how hawafai kuchange?
What do they need? What do you need them to change?
Si mliletewa msichana kwa boma, like mnafaa
Actually, they don't. My mother doesn't have a problem with you.
sikia, nisikize. Sana nani ako na shida na mimi?
Shida ako nayo na wewe ni pombe tu, hiyo tu peke yake. Hiyo tu pombe ukiweza acha na juu, si unajua my family is a prayerful family.
Sasa umewaambia uliwaambia unakuja turudiane, uliwaambia?
They go to church and all that. So when you start smoking and doing all those things, unaharibu reputation ya familia yetu. And that's why my mama hakutaki.
Au wanajua uko hapa? Unajua unataka turudiane?
No, I just sneaked. I can't tell them.
Si bado wako na wanitaki vile niko.
I'll talk to them. I'll have to talk to them.
Mbona ungeongea nao before you come here? Mbona ungeongea na wao?
I'll talk to them. I'll sort it out.
You need to work your things out huko. Mimi I'm working on my side. Wewe ungefaa kusha work on your side before useme turudiane.
So I need you to come and then you apologize on what you've been doing, and then you just say that you're going to change so that I get you back.
I need to apologize to them.
Yes.
Mimi naona nani alikosea?
You.
I was just being myself. So sifai kukua mimi.
Being yourself, what do you mean by being yourself?
Na si ulinipata hivyo. Before unipeleke kwa wazazi wako, ulijua I party, I drink. You should have put that in consideration, waambie wazazi wako, you know, nimepata na huyu mdem, nampenda hivi na ako hivi.
But
Ungepea na nini before tuende. Unafika huko na kuembarrass na treatiwa nikaa like shit.
we have tried by all means maybe to bring you back. Wachana na hizo tabia mbaya mbaya. You are just like a lost sheep, but we are trying to maybe make you like us.
Like you meaning what?
We want you to be one of the best women.
Sasa unaona, si ulikuwa umetafutiwa hao watu wengine like wanaendana na nyinyi prayerful nini?
We didn't actually,
Si ungebaki huko stick there.
hakuna kitu tulifanya, hakuna kitu tumefanya so far.
Si ulitafutiwa mabibi ama kutafutiwa na magirlfriends na what?
Yeah, nimetafutiwa mabibi.
Alafu yes.
Yeah. So, but there's nothing you have done. It was just maybe your conversation and all that.
Na mbona mpaka ukachukua hiyo step? You taking that, sikia, nisikize, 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 nisikize.
I don't see, they are not in my vibe. I don't vibe with them. Si vibe na wao juu au wako deep into alcohol. Lakini wewe sasa ni kama ndio ulikuwa unaanza.
Kai. Imagine hakuna kitu imechange so far. Like sioni kama kutakuwa na difference yoyote juu mpaka ukachukua hiyo step ukaenda kwa watu mmetafutiwa, ungefaa hata like, hata unge consider, si kitu tu ungekaa chini una consider ufanye.
But nilikuwa najaribu kukucall huku unachukua simu zangu.
So mtu akifanyiwa hizo madhambi nilifanyiwa huko kwenyu, hata sifai kuwa naongea na wewe kabisa.
You've been ignored me. In fact, you are very lucky. Your mother is, I mean my mom, anakuanga very soft sana.
Sasa nafaa ni hiyo inasaidia? Inasaidia?
Umeona mamangu amekuja sijui anakupiga sijui nini nini vitu kama hizo.
Kwani kuna wamama wanachapanga watu?
Eh, in-laws wanachapanga daughter in-laws.
Alafu wewe uko tu hapo, uko tu hata wewe kusema tu watu wanachapanga inakaa tu huwe like it doesn't sound right.
But we can figure out things.
You should have figured that before coming here.
Maybe you can get maybe an apartment elsewhere as we figure out things, as we get together.
If you didn't kama If you didn't figure out before all this happened, it hazinge happen even from the word going, hazinge happen.
We have a future.
Like me going through all that, like nilikuwa haikukuwa poa kabisa.
I'm so sorry.
Hata mimi kukupea tu chance tuongee hivi saa hii saa hii saa hii. Hey.
Takes a lot of courage. Juu vitu nimepitia na vitu mmenipitisha in your family, it's not good at all. Si poa.
But I'm so sorry for that.
Sorry doesn't change anything. Sorry tu.
But anybody who says sorry is smart.
So ulikaa hivi ukaona tu sorry, ukikuja kuniambia sorry, we are back together, things zinakuwa vile zilikuwa. No, it doesn't work that way.
So what do we need to do now so that I get you back?
I just sitaki kurelive hizo vitu mlinipitishia, sitaki.
So does it mean that you already moved on?
Huh. Moving on from the things that you guys put me through.
No, I mean, do you have another boyfriend or a husband, whichever?
Unataka kumjua alafu you want to also go and traumatize them.
I just want to know so that maybe I can, if maybe you're upon something, I can just leave you to go away.
Wow. Life yangu wachana tu nayo.
It means you don't have anybody.
Aje sasa?
Kumaanisha nimekuuliza kama uko na mtu, umekataa kusema.
Ulikuwa unakuja turudiane ama ulikuwa unakuja
So kumaanisha hata hii hasira yako hii unaniekea, lakini unataka kurudi tu. Kuja tu.
Ulikuwa unakuja turudiane ama ulikuwa unakuja kutafuta watu niko nao unawataka? Do you want them?
Niwafanyie nini mwana? I'm not a gay.
Alafu I'm here. Kama umekuja kuongea na mimi niongeleshe.
Eh, sasa rudi.
Anything else in my life wachana tu nayo please. Wachana nayo kabisa kabisa kabisa.
Itabidi uchange at your behavior.
So
Juu a good lady, a good woman or a good wife anakuanga mastered na tabia.
hizo time zote tumekuwa apart. So hujapata hizo sikia hizo quality zenye unatafuta.
Inakuanga aje? Inakuanga hivi.
Quality zenye one wazazi wako wanapenda, mama yako anapenda, mtu wa party. It has been long. Unafaa kusha hizo quality zako ungekuwa umeshatafuta umepatana nazo.
You know, I told you we huwa tuna change vitu pole pole.
Sasa unataka uni change?
Yeah, I want to change you.
Hapana. Mm-mm.
Any lady mwenye ameolewa inabidi akubali kuchenjiwa. Inakuanga hivyo juu.
Kama ulisurvive hizo nini zote, you still have, utaendelea tu kusurvive.
And that is what we call respect.
Like just leave me alone. Ni achana tu na mimi kabisa. Hiyo pombe na party, hapo ndo tulipatana tukajuana. Hapo ndo tulipendana.
Mi nilikuwa nafanya nini kwa club?
What?
What was I doing in the club?
Sasa mbona ukapenda mtu kaa huyo?
Mi
Mbona tukakuwa na relationship na ukijua ulikuwa unajua vizuri?
sikia, nilikuwa nimerequest Uber pale karibu na club, nikakuona umeanguka. Nikakuuliza, "Can I take you home? Can you do you need a ride?" Ukasema ulikuwa umesema huna fare na kitu kama hiyo. So nikakuchukua, nikakudrop, ndo tukaenda. Hapo ndio uhusiano ilianzia. Si ati mi nilikuwa na party.
Alafu
And then I saw it twice.
mimi hata sijasema ulikuwa na party.
I saw it twice. Maybe I can change your life. I can get you out of the club. I take you to church and be a good lady. That is it.
So the best thing uliona ni upeleke kwa wazazi wako. Wazazi wako wafanye the changing.
Yeah.
See, you could have done that your
Even if, hata mwenda wazimu anatakanga divine hands ndio change.
Hebu tuongelele wachana na hizo zingine. To deal tu ni mimi na wewe. Umekuja hapa. You want us to get back together.
Yeah.
Ulinipata parting na hizo vitu zote. But for you to take me to your parents and them to wanifanyie vitu walinifanyia wasn't, haikukuwa kitu poa kabisa.
But hawakufanya kitu mbaya. They just told you you have to change.
Oh, hivyo tu hukukuwa na like nilijaribu kuexplainia wanafanya hivi, mama yako anafanya hivi.
That is it. And don't
Like unaongelewa kutoka asubuhi mpaka jioni.
How did you know that unaongelelewa?
Kwani
It means you also gossip, una gossip na wanawake wengine.
wewe kama bado hakuna kitu una accept wazazi wako walinifanyia. Hata ungekuja hapo useme enyewe najua wazazi wako walikufanyia, wazazi wangu walikufanyia hivi na hivi. Like uko tu responsible ama useme tu like najua na niko kwa spot yako, najua uko feel poa ama wakufanyia poa, but still una side na wao. Unaona ni kama hakuna kitu walinifanyia.
That's why I said sorry. My dear.
Sorry, I change kitu.
Just calm down please, calm down please. I told you you are going to get a new apartment and then you're going to stay there. We have future plans for us together.
Wewe mwenyewe umetoka kusema hapo unataka kunichange. Mimi hakuna kitu na change na maisha yangu. Either you accept me vile niko ama u move on na the whatever things uliambiwa ama whatever people ulichaguliwa. Just choose. Uko na umepewa suitors wengi kabisa na like choose, lakini wachana na mimi na lifestyle yangu.
Whatever I choose to do, na ulinipata nikifanya hivyo. Na ulijua ndafanya. Na in case kama watu change, take time ku change. You had to be patient. Si kusaidia na wazazi wako na kufanya napitia hizo vitu zote nimepitia.
Okay, so what time can I give you to change all these things?
We mwenyewe kuna change uko nayo? Kuna change unakaa umechange? Like, it's a process. No, you need to stay with someone umsaidie in the changing. But wewe ulichagua kusaidia na wazazi wako na vile walisema huyu hafai hapa aende, you sided with them na ukasema. So mi sijui ukakaa tu hivi chini ukasikia ni kama you need to come back.
You know it was not just a one way. Ikafanyiwa mara moja tu hivyo. Ilikuwa conversation ya kila siku, kila siku, kila siku. And then we had a family meeting. And then they decided you just have to go.
Waka decide niende.
You can't stay with me.
Alafu huwezi like you couldn't stand with me useme this is my wife ama this is like usimame this is huyu ni mtu napenda.
I tried all my best to
Alafu hizi miezi zote mbona you didn't get in touch, like say hi, I'm sorry about sasa ndio unasikia unakaa unafaa apologize.
I told you I kept on calling you but you couldn't receive my call.
Sasa umenitoa wapi yenye ungefanya kitambo unitafute hizo siku zote?
Nimekupigia na namba ya rafiki yangu.
Mbona ungefanya kitambo? Cause it's been long. Si ati ni juzi like hizi vitu zilifanyika.
So
So nothing changes.
you want me to accept you the way you are?
Unge hata sahi kwanza ni, like nimechange mind. Si ati nataka uni accept sahi. Ungefanya hivyo kitambo. Cause mtu una mind mtu unataka ukae na yeye ubuild na yeye life. Ungefanya hizo vitu from the word go. Do you want to do this so badly? Ungefanya. Ungesaidia na mimi useme una mimi mwenyewe. Cindy, hizi vitu tungefanya hivi na hivi na hivi. Like since my parents wamesema hawapendi hivi, like there's a room for change na ndasimama na wewe. But wewe kusaidia na wao mpaka na ule na vile nilifurushwa. Hii, uliona? Ama uliambiwa? Ama like
Nilikuwa nimeondoka, sikuwa around.
that was so bad.
But I think they did it professionally. They just told you in a polite manner. You can just pack the things and that is what I was told.
Hakuna kitu unaweza sema usikie au watu
They were not that much rogue. Hawakuwa wamekuvurusha ati tuwe toka. Walikuwa wanakuambia in a polite way.
hakuna, ni kila kitu ilitolewa, zilirushanishwa nje. Hakuna kitu. I wasn't even given a chance to pack my things.
So nani alirusha vitu?
Does that even matter? Hiyo kitu ina matter sahi? Mbona hukuuliza hizo vitu kitambo ujue nani alirusha? Na ungefanya nini yenye ukifanya before? Unge change nini? Unge change?
Okay, I'm sorry. Just calm down and come.
Hizi calm down, nashinda umerudia, umerudia, umerudia. Unazidi kunikasirisha.
Usikasirike sana.
Alafu hii kuja kuongelea the scenes vile zilifa like
Hakuna mtu anakuanga 100%. Just forgive me please. Forgive as a family. Hakuna mtu anakuanga perfect 100%. That's what I realized.
hakuna hata imagine huku kuja hapa kusema turudiane, still hakuna kitu umelearn, like haujakuja na kitu ya maana like on the table useme
Nimekuita hapa since I saw kuna value nimeona kwako.
Gani
Kuna value nimeona kwako. Mi ndo nimeziona. No, si hata value moja. Values, there are a lot of values.
hizo values unge ujaribu kuexplainia parents wako?
Si hizo ni, kuna qualities zenye uko nazo zenye hao wengine hawana.
So uliwajaribu,
So ndio maana nimesema acha nikuite ukuje. We can figure it out.
uliwajaribu, uliwajaribu.
Sikuwajaribu, yani ile conversation date tu, just a date kuongea tu, tuone namna gani kwa aje.
Yeah. We. Sioni nikienda mahali like sioni.
So does it mean utakuja tu maybe wazazi wangu wakiwa deceased?
God forbid. But sasa we
Hey, just calm down please, baby girl.
hapana.
Calm down.
Juu wewe kurudi hapa turudiane na still bado hata uniambii good reasons, like sababu gani mzuri turudiane?
Niko na hidden qualities.
Utafanya? Tulikuwa pamoja for how long? Deno, 8 years. 8 years tumedate, nimekuja kwenyu.
Okay, sawa.
Ah ah.
Relax basi. Nyamaza tu.
Deno, achana na mimi.
Tutaongea.
Tunaweza ongea maneno mkono zako zikiwa huko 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 huko. Niache. Good 8 years, Deno.
The moment naenda kwenyu, wazazi wako wanaona I'm not fit. Hizo miaka zote umeniwestia. Neno good 8 years umeniwestia miaka zangu 8 zote.
Unajua ni nini? Hmm? Acha nikwambie, ngoja. I have a gift nilikuwa nimekuletea.
So unaona hizi vitu zinaresolviwa na gifts, apartments, sijui what.
Na niko na gift sahi.
Be for real for once.
I have a gift for you.
Wachana na mimi.
Si, relax tu basi.
Wachana na mimi. Hizi ndo vitu zinafanya siwezi taka hata turudiane kabisa.
So umenikataa.
Huwezi sikiza mtu.
Okay, sawa. Pole basi. Sawa, maybe next time nitakuita tena next time tuongee. Nikawa umekataa. Umekataa kurudi, but nitaongea na madhe, nitaita madhe pamoja na mimi alafu na wewe tuongee pamoja. Sawa.
So guys, we chakuwa poa, vitu hazijaenda vile nilikuwa na expect. Cause mimi nilikuwa na expect maybe mtu amechange ama kuna vitu good news ama vitu different zime come through. But vile kumeenda, sasa kila mtu akae life yake.
Majamaa, so tumekutana na Cindy, tumeongea, lakini kuna venye kidogo amekataa. Anasema si tulimfanyia madharau, but maybe tutamuita next time na madhe tuone kama tutasort out issues, juu hakuna mtu 100%.